Leo ni siku ya kipekee sana. Samia Suluhu Hassan ameridhia maombi yetu sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi, angalau kuwalipa wale wafanyakazi waliopata shida ya vyeti. Kwa namna moja au nyingine walipata shida ya vyeti wakatoka nje ya mfumo wa ajira. Mnafahamu au wenzetu walivyopata shida, wamepata athari kubwa. Walizoea kuwa makazini, hawakuwahi kuwa na wazo kwamba kuna siku watatoka nje ya mfumo wa ajira. Hawajazoea biashara, wao na familia yao wamezoea malezi ya serikali kama wafanyakazi. Kwa hiyo walitoka ghafla, hawakulipwa chochote. Kiukweli wameumia kwa sehemu kubwa sana. Sisi kama familia za hao ndugu tumehangaika kwa namna moja au nyingine kuwasaidia kifamilia, lakini sisi kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi tumehangaika sana kuwasemea tangu tulivyoingia madarakani. Sisi mwaka 2016 tulikutana na hiyo dhama iliyoanza toka 2017 mpaka 2019, ikawaathiri watu wote waliokuwa na vyeti ambavyo vilisemekana kuwa ni vya kugushi, lakini na wenzetu waliokuwa na elimu ya darasa la saba. Wenzetu wa elimu ya darasa la saba walirejeshwa, wale walioajiriwa kabla ya mwezi Mei 2004. Hawa waliokuwa na shida ya vyeti hawakurejeshwa kazini na hawakuwahi kulipwa chochote. Siku ya leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Kazi Profesa Joyce Ndalichako ametupa habari njema kwamba Mheshimiwa Rais sasa ameridhia wafanyakazi wote wakiwemo wanachama wa chama cha TALGWU wanaenda kulipwa. Na amewagusa wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wameathirika sana na yale maamuzi yaliyotokea. Amekuja kututibu kidonda kwa kuwarejeshea asilimia ya michango waliokuwa wamechangia kwenye mifuko, kusema mama unatujali na sisi hatutokuangusha. Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari.